Wakenya kutoka matabaka mbalimbali ama matabaka tofauti walitoa risala zao za rambirambi kwa familia mwenda zake wakili Nzamba Kitonga aliyefariki Jumamosi baada ya kuanguka katika hafla mazishi huko Mutito. Mwili wa Kitonga unalazwa katika hifadhi ya maiti ya Lee ambapo viongozi, mawakili wenzake na jamaa na marafiki walifika kutoa heshima zao za mwisho kwa mzee aliyetajwa kama mzalendo aliyefaa taifa ilipokuwa inafanya marekebisho ya kikatiba. Leila Mohamed na taarifa kamili.
Majonzi yalimzidi mjane wa wakili Nzamba Kitonga Jumapili. Machozi yalitiririka pale kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alipofika kumpa pole kwa kumpoteza mume. Jamaa na marafiki walifika hapa kuifariji familia ambayo imempoteza baba. Kitonga atakumbukwa kwa kuongoza jopo la wataalamu ambalo liliandaa katiba iliyopo kwa sasa. Wanachama wa jopo hilo walieleza majonzi yao kufuatia kifo cha mzee aliyekuwa rafiki na mwenzao kazini.
Of anybody as a patriot. If there's one thing that everybody should know about Nzamba, Nzamba Kitonga was a patriot. He was one of the only patriots that Kenya has known in recent years. And I thank God for the life of Nzamba.
Shauku yake ni kwamba sauti ya Wakenya itaweza kusikika na mwishowe ni dhamira za Wakenya ambazo zitakuwa katika katiba. Kwa sababu hata sisi kama wanakamati tulikuwa na mapendeleo yetu.
Even within our committee meetings, he unified us as a leader, despite having extreme views within that committee.
Kitonga aliyezaliwa Kitui mwaka 1956 alikuwa mwanasheria na aliviongoza vyama vya mawakili humu nchini na kimataifa. Aidha, alikuwa jaji katika mahakama ya haki ya Komesa. Kitonga aliwahi kuwania ugavana Kitui mwaka 2013 ila alishindwa na gavana wa kwanza wa kaunti hiyo Julius Malombe. Aliwahi pia kuhojiwa na tume ya JSC kama mojawapo ya waliotuma maombi ya kumrithi Willy Mutunga kama jaji mkuu.
Nation, the Law Society of Kenya has lost a patriarch, an elephant in the learning and the practice of law.
The people of Kitui have lost a wonderful son, and I can understand what they are all going through. This country has lost one of our best legal minds.
Mwongo mmoja baada ya taifa kuasisi katiba, Nzamba alikuwa miongoni mwa Wakenya ambao walihisi kwamba maombi ya baadhi ya viongozi kuifanyia katiba marekebisho yalikuwa na uzito na yalifaa kuangaziwa. Rais Kenyatta, naibu wake William Ruto, jaji mkuu David Maraga na kinara wa ODM Raila Odinga wote wamemtaja kama mzalendo, mpenda taifa na aliyejitolea kuifaa nchi yake. Leila Mohamed, NTV.